Kuotesha kazi ya mikono yako, lakini kwanza nini? Fahamu. Amen. Umeelewa eh? Umeelewa? Iliyokuwa imefanyaje? Imelala, ikainuka miili mingi mingi ya watakatifu iliyokuwa imelala makaburini, ndio inakuja. Alafu Mungu anamuita mtakatifu, ingia sasa humo, ingia pale, ingia pale, utakuwa mwimbaji. Kitengo cha uimbaji ni utoka kule. Haleluya! Kwa hiyo ukiona unapenda kumsifu Bwana, ni yule mwili wa malaika mtakatifu ambaye anapenda kuimba. Haleluya, haleluya! Sio unakaa hapa kwa Mungu upo, kwa shetani upo, eh? Shetani ni Kristo, kwa Mungu, kwa shetani mebuki. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tumalizie mtoto wangu.
53.
Ndiyo.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Mm-hmm. Wakawatokea nao wakiisha kutoka makaburini, ile miili ilipotoka makaburini baada ya kufufuka kwake, Mungu ameshaufufua na huo mwili, amen.
Wengi.
Wakaingia, tumeingia mji ili tuwatokee wengi, ili unachokifanya unapowaendea watu, unapowawekea mikono, unapowatamkia neno, wewe ni mtakatifu, watokee wengi. Haleluya! Sasa unatakiwa kuyatimiza mapenzi ya nani? Otesha kazi ya mikono yako, vitu vyote unavyovifanya. Haleluya, haleluya! Miili ya watakatifu wakauingia mji mtakatifu. Huu ni mji mtakatifu. Haleluya! Haijalishi hakuna malumalu hapa, lakini katika ulimwengu wa roho ni mji mtakatifu, kwa sababu kwenye amani, ni amani, tunahakikishiwa ulinzi kwamba hatutalogwa. Hakuna mchawi wa Sumbawanga, hakuna mchawi wa Kigoma, hakuna mchawi wa Bukoba, hakuna mchawi Mnyamwezi, hakuna mchawi wa Rwanda atakaye kuweza, maana tumeingia mji mtakatifu. Haleluya, haleluya! Hakuna atakaye kuweza. Usiogope hata ukisikia bundi wanalia batini, mara mafisi, hayo yote yanaenda kufyagiwa, yanaenda kuchomwa moto. Unalala usingizi, kuna kucha au juu, hauna habari. Haleluya! Hayo kwanza maisha tulisha yasahau kabisa, labda kwa wale wanaokuja wanaokolewa. Kwa hiyo hiyo ndio kusudi la Mungu juu yako wewe. Amen. Kwa hiyo ukitamani kurudi, ngao umeenda Dar es Salaam bila kuaga, lakini umerudi, sijui hata kama mchango wowote umetoa hapa, eh? Wali ngao kuna kitu amefanya kweli? Kwa makofi yako mazuri na vigelegele.